Habari yenu mashosti zangu mashabiki, mnaendeleaje? Lady and gentlemen, how are you? How's today guy? I think everybody is okay. Long time guys. Mama Lao, kuna kitu nilikuwa nataka niwaambie mashosti zangu mashabiki. Kitu nimegundua katika haya maisha, mwanadamu mwenye akili, mwenye sensi, usimtegemee mwanadamu mwenzio. Ila anasema kama sio fulani siwezi kuishi, kama sio fulani sijui kama nitakula. Unakuta mtu unamtegemea mwanadamu mwenzio kwa kila kitu. Ndiye pale mwanadamu mwenzio ana uwezo wa kukudhalilisha, hawezi kukuheshimu, atakuona tu wewe waove, ila wewe hujijui tu. Sababu gani? Kila kitu namtegemea yeye. Tuishi kwa kumtegemea Mungu pia na nguvu zenye Mwenyezi Mungu alitupa, sababu Mungu alitupa nguvu tuzitumie kumwabudu na kutafuta riski. Baadhi ya watoto wa kike pia kina mama pia kina baba, watoto wa kiume, ala ala, usiishi kwa kumtegemea mwanadamu mwenzio, sababu kuna baadhi ya watoto wa kiume wanategemea wanawake, kuna baadhi ya watoto wa kike wanategemea wanaume, kuna baadhi ya kina mama bila mume yeye hali. Ndugu zangu, hayo mambo yalishapitwa na wakati. Baadhi ya watu mioyo yao imekuwa kama I don't know, na mtu akishajua unamtegemea kila kitu atakuchukulia poa. Sasa kwa hiyo kama unajielewa, una akili, una nguvu, Mwenyezi Mungu anakupa nguvu, pumzi, tafuta. Japokuwa una mtu wa kukusapoti na wewe jisupport yourself. Utaheshimika kwa huyo mtu uko naye, pia utaheshimika kwa jamii. I'm telling you guys, huu ni ushauri wa Mama Lao. Usiishi kwa kumtegemea mwanadamu mwenzio. Mwanadamu atabaki kuwa mwanadamu, sababu wanadamu ni vigeugeu. Mungu tu ndo atugeuki, la binadamu anageuka anytime any day. Don't trust them, don't believe them. Yani usifanye hata hiyo mistake. Ishi naye kama mna maelewano, endelee kuwa maelewano, lakini usiishi unamtegemea mwenzio. La hasha, never ever, don't do that.